Wangu aliyenipa nafasi ya kusimama madhabahuni. Napenda kutoa shukrani kwa baba mchungaji na mama mchungaji. Haleluya! Na wakanisa wote, tufumbe macho tuombe kwa ajili ya kufungua kipindi. Roho Mtakatifu Bwana, tazama ni saa nyingine na wakati nyingine Bwana, tumekuja mbele zako Bwana, tukihitaji kusikia neno lako Bwana. Tazama mtumishi wako nimesimama madhabahuni kwa ajili ya kutoa neno lako. Roho Mtakatifu kanitunze, nipake mafuta Bwana, napenda kuambia watumishi wako neno lako lililoandaliwa kwa ajili ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Mungu mwenye nguvu, kanibariki, kanitakase, nitie nguvu katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Haleluya! Bado sijasikia sauti za washindi waliomshinda shetani. Haleluya! Haleluya! Sijasikia. Nataka nisikie sauti za kumkanyaga shetani. Amina ya nguvu, amina ya upako Yesu. Haleluya! Haleluya! Bado sijasikia. Haleluya!
Haleluya. Tuendelee na somo letu la leo. Baraka ya Mungu.
Mstari wa kwanza hadi wa tatu. Kumbukumbu la Torati
Kumbukumbu la Torati 28 mstari.
wa kwanza hadi wa Kumbukumbu la Torati mstari wa 28, sura ya 28 mstari wa kwanza hadi wa tatu.
Biblia inasema, itakuwa unaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza na kufanya maagizo yake yote nitakayokuagiza leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Mstari wa pili, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Mstari wa tatu, utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani.
Haleluya. Biblia inasema ukisikia utakaposikia sauti yake ndipo mafanikio yako atakapokujia. Utakapotii maagizo ya Mungu ndipo mafanikio yako atakapokujia. Utakaposikia sauti yako, fanya hiki, utabarikiwa mashambani, elimu yako itakuwa ni ya juu, unavyotaka utafanikiwa. Bwana atakushika, Bwana atakuongoza, maana umetii maagizo yake, maana umefanya yeye ndiye unamtegemea. Oh, utakapotii maagizo ya Mungu, baraka zitakujia juu yako. Haleluya! Oh, maagizo ya Mungu leo, utakapotii maagizo yake, hakuna bali itakayokujia. Utakapotii maagizo yake, baraka zitakujilia. Pokea baraka, pokea utajiri wa Bwana leo, sema amina. Jambo la tatu, kutoa sadaka kwa moyo wa kupenda. Tusome katika Ayubu 41 mstari wa kwanza, mstari wa 11. Ayubu 41 mstari wa 11.
Ayubu 41 mstari wa 11, Biblia inasema, ni nani aliyetangulia kunipa hata nimlipe? Kila kilicho chini ya mbingu nzima ni changu.
Biblia inasema kila kilicho chini ya mbingu, binadamu, miti, kila kilicho chini ya mbingu, yeye yuko juu. Anayekutazama mchana na usiku ni yake Bwana, anayekutilia ufalme wa anga mbinguni, Bwana anayeanzisha maisha mapya, Bwana anayekutii, unayemtii, utakaomtii yeye kuwa Bwana na Mwokozi wako, atakuanzisha maisha mapya, atakuongoza katika njia zako. Haleluya! Bwana asifiwe. Kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Utakapoishi maisha ya kumpendeza Mungu, Mungu atakapokuagiza jambo fanya hili, nawe pale utakapomtii, utatii maisha yale ya kumpendeza Mungu, maisha matakatifu ndio atakayo kuishi, maisha ya kumtolea Mungu, maisha ya kumtumaini Mungu, maisha yale ambayo hayana dhambi, maisha yale ambayo yamsifivyo pale kanisani kila siku unamtolea Bwana sadaka na maisha ya kumpendeza Mungu. Bwana anapendezwa na watu wanaompendeza. Oh, haleluya. Kipengele cha Haleluya, tusome katika Zaburi 24 mstari wa 3 hadi wa 5.
Zaburi 24 mstari wa
Zaburi 24 mstari wa 3 hadi wa 5.
Biblia inasema, ni nani atakayekupenda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayekusimamia katika patakatifu pake?
Mstari wa 3 hadi wa 5.
Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila. Mstari wa 5, atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu wa wokovu wake.
Haleluya.